Katika kijiji kimoja kidogo kilichoitwa Kalani, aliishi msichana aliitwa Salima. Binti huyu alijulikana kwa uzuri wake, lakini kilichomfanya Salima kupendwa zaidi ni tabia yake ya utulivu na upole, tabia ambazo mara nyingi zilifunikwa na uzuri wake wa nje. Kila mara Salima alikuwa akienda kwenye soko la kijiji, mahali penye watu wengi ambapo wachuuzi waliuza bidhaa zao. Akiwa huko, alikuwa akinunua vyakula kwa ajili ya milo ya familia yake, huku akisalimiana na kila mtu ambaye alikutana naye. Miongoni mwa watu waliosalimiana mara kwa mara ni mzee mmoja aliyeitwa Bwana Juma, mlinzi wa geti la soko hilo. Juma alikuwa mzee kiasi, ngozi yake ilipauka na nguo zake za kawaida. Hakuonekana kuwa na hadhi, lakini alikuwa ni mtu mnyenyekevu ambaye wengi walimpuuza na kumchukulia kawaida. Lakini sio Salima, alikuwa akimsalimia kila siku. "Habari za asubuhi Bwana Juma." Salima alikuwa akimsalimia Bwana Juma kwa sauti yake tamu kama maembe ng'ong'o. "Njema kabisa, hofu kwako Salima," Bwana Juma alijibu huku uso wake umejaa furaha. "Mama yako anaendeleaje? Bado anapika chakula kitamu?" Salima akajibu, "Hajambo, bado anapika, nitahakikisha na kuletea siku moja." Bwana Juma kila mara alijitolea kubeba kikapu kizito cha Salima huku akimsindikiza kurudi nyumbani kwake. Hakutaka malipo yoyote. Kila Salima alipotaka kumpa pesa, Bwana Juma alisema tenda wema nenda zako, huku akiondoka na kumwacha Salima akiendelea kushukuru. Katika kijiji hicho aliishi pia mwanaume mtanashati aliyeitwa Kamau, ambaye alijulikana kwa mali na hadhi yake. Kamau alikuwa mrefu na mwenye misuli. Alikuwa amerithi ardhi kubwa kutoka kwa baba yake na alikuwa na ushawishi mkubwa kijijini. Kila mama wa kijiji hicho alitamani Kamau angemuoa binti yake, lakini Kamau jicho lake liliangukia kwa Salima. Siku moja jioni, Kamau alifika nyumbani kwa kina Salima. Wazazi wa Salima, Bwana na Bibi Njoki, wakamkaribisha kwa shauku, nyuso zao zikiwa zimejaa furaha. "Kamau, umetuheshimisha kwa uwepo wako. Tumefanya wema gani kustahili ugeni huu?" Bwana Njoki akaanza kuuliza. Kamau akatabasamu kwa kujiamini. "Nimekuja kuomba idhini kwako ili binti yako awe mke wangu wa ndoa." Kamau alisema maneno hayo akimwangalia Salima aliyesimama kimya huku akiangalia kinachoendelea. Mke wa Bwana Njoki ambaye ni mama wa Salima akashangilia kwa furaha huku akisema, "Oh Salima, hii ni baraka iliyoje! Utaishi katika nyumba kubwa yenye watumishi wa kukuhudumia kwa kila unalohitaji." Lakini Salima hakuonyesha furaha kama mama yake. Alimtazama Kamau. Ni kweli alikuwa kijana mtanashati, lakini hakuhisi mguso wowote moyoni. Hakumpenda, hakukuwa na uchangamfu machoni pake. Alijua kwamba Kamau amemfuata ili tu apate sifa kijijini ya kwamba ana mke mzuri ambaye anasifika na kijiji kizima, lakini hakuwa na upendo wa kweli. Salima akasimama na kusema, "Asante Kamau, lakini sitokubali ombi lako." Kikatokea kimya cha mshangao kwa kila mmoja. Uso wa Bwana Njoki ukabadilika na kuwa mwekundu kwa hasira, huku Mama Njoki akimtazama binti yake kwa jicho la maswali. "Hujakubali?" Bwana Njoki akaunguruma. "Umerukwa na akili? Huyu ni Kamau, mtu tajiri kijijini. Huwezi kupata ofa nyingine kama hii." Salima akajibu, "Nashukuru kwa ofa ya Kamau baba, lakini moyo wangu hauwezi kushawishiwa kwa mali au hadhi." Kamau ambaye hakuwahi kukataliwa na mwanamke yoyote kijijini hapo, alibaki na mshangao. Alihisi kama amedhalilishwa hivi. Hakujua afanye nini. Alibaki na bumbuazi. Akajibu, "Salima, unaelewa kweli unachokikataa? Ninaweza kukupa kila kitu unachokitaka." Salima akatikisa kichwa. "Huwezi kunipa kile ninachokitafuta zaidi. Kamau, mimi nataka heshima na upendo." Kamau hakuamini kilichotokea. Alihisi amedharaulika sana, kwani alizoea kupata kila mwanamke anayemhitaji. Hivyo akaondoka kwa hasira. Habari za Salima kumkataa Kamau zikaenea kijijini. Watu walishtuka na kupigwa na bumbuazi. Kila mtu alijiuliza, anakataa vipi maisha ya kifahari mbele yake? Wengi walisema kuwa binti huyo ni mpumbavu, wengine wakadhani kwamba amerogwa, na wengine wakadhani kwamba ana kiburi tu. Lakini Salima alibaki mtulivu muda wote, licha ya kutokubaliwa na wazazi wake. Siku zikazidi kupita, maisha yakaendelea kijijini kama kawaida, na Salima aliendelea kwenda sokoni ambapo kila mara alimkuta Bwana Juma akimpokea kwa tabasamu pana. Siku moja wakiwa wanarudi nyumbani, huku Bwana Juma amemsaidia kikapu Salima, akaanza kuongea. "Salima, nimesikia juu ya uamuzi wako wa kumkataa Kamau.
Wewe ni binti shujaa sana, umesimamia kile unachokiamini. Salima akatabasamu na kujibu, asante Bwana Juma, nilifanya nilichokiona ni sahihi. Bwana Juma akaongeza, na kwa hilo na kuheshimu zaidi Salima. Mimi ni mwanaume wa kawaida tu, sina kitu chochote cha kuweka mbele, ila itakuwa heshima sana kama utakubali nikuoe, uwe mke wangu, na kuahidi nitakutendea wema, nitakuheshimu, unastahili hilo. Salima alishangazwa sana, lakini aliona macho ya Bwana Juma yakionyesha upendo na kumaanisha. Salima akaomba apewe muda wa kutafakari, kisha atamjibu Bwana Juma siku kadhaa mbele. Siku zikapita huku Bwana Juma akisubiri. Salima hakuwa tena akienda sokoni. Bwana Juma akaanza kukata tamaa, akihisi labda Salima alichukizwa na maneno yake, kwani haikuwa kawaida kwa binti huyo kutokuonekana sokoni kwa siku kadhaa. Baada ya mwezi mmoja, huku Bwana Juma kishaanza kukata tamaa, Salima alifika sokoni na baada ya maongezi akamwambia, Bwana Juma, nimekubali ombi lako. Baada ya kukubaliana, Salima ikabidi awajulishe wazazi wake juu ya uamuzi aliyofanya. Wazazi wake walikasirika sana. Mama yake akasema, Salima, umepatwa na wazimu. Unataka kuolewa na mlinzi? Unadhani watu watasemaje? Baba yake naye akaongeza, Salima, hii haikubaliki. Unatupa maisha yako kwa ajili ya mwanaume ambaye hana chochote. Unanishangaza sana. Licha ya maneno makali ya wazazi wake, Salima alisimama imara na kusema, wazazi wangu, ni afadhali kuolewa na mwanaume ambaye hana chochote lakini ana moyo mzuri kuliko yule ambaye ana kila kitu lakini ana dharau na majigambo. Licha ya pingamizi la wazazi na porojo za wanakijiji, Salima na Bwana Juma walifanikiwa kufika siku ya harusi na maandalizi yakaendelea. Siku ya harusi, wanakijiji wakakusanyika kwa shauku, wakitamani kuona muunganiko huu ambao si wa kawaida. Salima alipendeza sana kwenye vazi lake na Bwana Juma alikuwa pembeni yake kwa fahari, akifurahia moyoni kwani amempata mwanamke aliyekuwa akimtamani. Sherehe ilipoanza, jambo ambalo halikutarajiwa likatokea. Msafara wa wanaume na wanawake waliovaa vizuri walifika kijijini hapo, wakiongozwa na mwanaume ambaye alionekana wazi kuwa na hadhi ya juu. Akamsogelea Bwana Juma huku akiwa ameinama sana. Mkuu, tumekuja kushuhudia harusi yako na kuonyesha heshima juu yako. Wanakijiji wakashangaa kwa mshtuko. Mkuu? Wakanong'onezana wao kwa wao, nini kinaendelea hapa? Salima alimtazama Bwana Juma kwa kuchanganyikiwa, akiwa haelewi kwa nini wanamuita mkuu. Bwana Juma alianza kwa kusema, mimi sio mlinzi tu, mimi ni mmiliki wa ardhi na tajiri kutoka mji wa mbali. Nilikuja katika kijiji hiki kutafuta mwanamke ambaye alithamini wema wa tabia kuliko mali nilizonazo. Nilijigeuza kuwa mtu wa chini kuona ni nani asingeangalia mwonekano bali utu nilionao. Akamgeukia Salima na kusema, Salima, umenionyesha uzuri wa moyo wako na kwa hilo nakushukuru milele. Wewe ndiye mwanamke niliyekuwa nikimtafuta. Wanakijiji wakapigwa na butwa na wazazi wa Salima na wakakosa la kusema, wakajisikia aibu kwani walimkataa Bwana Juma kwa sababu ya mwonekano wa nje tu, bila ya kutambua kuwa ndani yake kulikuwa na utu wema, lakini pia alikuwa ni tajiri mkubwa. Huku machozi yakimtoka, Salima akasema, nilikuchagua kwa jinsi ulivyo, si kwa ulicho nacho, kwa hiyo wala usijali. Bwana Juma akajibu, na ndio maana wewe ni mke mwema ambaye ninashukuru nimekupata. Kuanzia siku hiyo, Salima na Bwana Juma waliishi kwa pamoja kwa furaha. Ndoa yao ilijengwa katika msingi wa kuheshimiana, utu wema na upendo. Walikuwa wakisaidia watu wengine kwa mali, na hata walipokwenda katika mji wa mbali, walikuwa wakirudi katika kijiji cha Kalani kuwasaidia watu wenye uhitaji. Wanakijiji wakajifunza somo kubwa kuwa utajiri wa kweli si mali, bali ni moyo mzuri alionao mtu. Wazazi wa Salima ingawa mwanzo walimpinga binti yao, lakini walikuja kuona kwamba binti yao alikuwa na hekima kubwa. Na tangu hapo katika kijiji cha Kalani, hadithi ya Bwana Juma na Salima ilikuwa ni fundisho kwa watu wote.